Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tunaenda kupamba keki. Tutapamba keki kwa kutumia buttercream icing. Mimi sio mtaalamu kwenye kupamba keki, kwa hiyo kuna sehemu nyingine nitakuwa nakosea, hivyo hivyo naomba univumilie. Nitachukua buttercream nitaweka hapo kwenye hiyo meza, nitaweka keki. Hii inasaidia kushika. Nitaanza kupaka icing. Ila nilivyoweka keki juu nikaona keki haijakaa vizuri. Nitaitoa keki, nitaanza kutrim juu kidogo tu ili keki isionekane kama imevimba juu, ili nikiweka pia ikae vizuri. Nimemaliza, nitapaka hiyo butter icing, kisha nitaweka keki nyingine kwa juu. Nitachukua butter icing, nitaanza kuzungusha kwenye keki yangu, natoka chini napandisha juu. Naomba mnivumilie, mimi mwenyewe ni mwanafunzi, naendelea kujifunza. Kwa hiyo kuna sehemu nitakuwa nakosea, naomba mnivumilie. Nitachukua hiyo butter icing, nitapaka juu kwenye keki. Nitachukua scraper, nitazungusha kutoa icing sugar iliyobaki ili keki yangu ikae vizuri. Kwa sababu ninatumia hiyo buttercream kupamba, nitaongeza. Naongeza hivyo. Nitachukua ile scraper tena, nitaitengeneza. Naitengeneza hivyo ili keki yangu ikae vizuri. Nitarudia mpaka nitakapolizika. Nikimaliza chini nitatengeneza hapo juu. Nitafuta keki yangu taratibu na kwa umakini zaidi kama video inavyoonyesha. Unaona? Haya, na keki yetu hiyo ipo tayari. Nafuta humo pembeni, unaweza ukatumia tishu au hiyo scraper pia. Keki yetu ndio hiyo, inapendeza. Kwenye bakuli nitaweka buttercream, nitaweka na rangi, nitachanganya. Nitachanganya mpaka buttercream ichanganyikane na rangi vizuri. Haya, rangi yetu ndio hiyo. Hicho ni kifaa kinakaa mbele ya piping bag, na hiyo ndio piping bag, na hicho kidude cha kufungia. Hii nitaelekeza jinsi ya kufanya, nitatengeneza video nielekeze jinsi ya kufanya, jinsi ya kufunga hicho kidude. Naomba sana unisapoti kwa kusubscribe, naomba sana sana sana. Hapo ndio ninafunga. Usiwe na wasiwasi, nitaonyesha video ya kufunga hiyo piping bag. Nitachukua hiyo piping bag, nitaiweka kwenye glasi, kisha nitaanza kuweka icing. Ninavyoifanya fanya hivyo, ninafanya hivyo ili kutoa hewa. Hapo nimejaribu, kisha nitaanza kupamba keki yangu. Kwa kweli tumejitahidi kupamba. Namshukuru sana rafiki yangu, naye alikuja kunisaidia na kunielekeza. Nitajitahidi niendelee kutengeneza video hizi za kupamba keki ili tujifunze wote kwa pamoja. Tunaendelea kupamba, tumemaliza raundi ya chini. Keki inapendeza, ukizungusha unaona kabisa Kisha tutaanza kupamba juu. Hivyo, na hapo keki yetu ipo tayari. Hapo tulimwagia zile sprinkles, tunakata. Unaona ukikata hapo kama inabonyea. Kwa kweli tumejitahidi kwenye kupamba. Tunaendelea kufanya mazoezi ili tuwe vizuri, tuwe wazuri zaidi. Asante sana kuangalia video zangu. Naomba ulike, ushare na usiache kusubscribe. Asanteni sana sana sana.